Asante sana, karibu sana mkiwa na channel zenu hapa, najua kwamba ni nyingi, hata kuzitaja na nitashindwa kuzitaja zote.
Naam.
Kwa hivyo nawakaribisha na nashukuru kwa fursa hii ambayo Mungu ameifanya, tumeweza kukutana tena siku ya leo. Kwa hakika Tanzania, kinachoendelea si kitu cha kufurahisha. Mambo yanayoendelea katika nchi ya Tanzania ni mambo ya kusikitisha. Kwanza mwanzo napoona kwamba huyu ambaye ni rais wa Tanzania ni mama, na watu wengi walikuwa kwamba wamemdhamini sana huyu mama, wakijua kwamba mwanamke mama atakapoingia pale atatawala kwa upendo na kwa huruma. Hawakujua kwamba mama atakayetawala pale atakuwa zaidi ya mnyama, hata si kama mwanaume, lakini zaidi ya mnyama. Na nashangaa kwamba mama anaweza kutawalaje bila huruma? Mama atatawalaje kama mnyama? Yeye hata hajui mwanadamu ni kama hadhamani maisha ya mwanadamu, hadhamini maisha ya mwanadamu. Yule mama anachukua mwanadamu kama ni mdudu yote anayetambaa pale. So na kuna wakati ambapo nilipowaambia Tanzania kinachoendelea katika nchi ya Tanzania, walichagua wakijua kwamba wanachagua rais ambaye ni mzuri, lakini hawakujua wanachagua Antichrist. Na nimerudia kwamba huyu mama ni mama ambaye anaitwa Antichrist. Antichrist ni mtu ambaye ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo haji katika sababu ya mambo mazuri. Mpinga Kristo, jambo la kwanza, anakuja katika ile hali ya kwamba ya kutomcha Mungu. Kwa sababu unapomwangalia huyu mama, kuna jambo ambalo inaitwa kuna jambo tunalosema kwamba kuna ule uungu. Mtu aliye na uungu huwa anafanya mambo ya kumpendeza Mungu, lakini mtu ambaye hana uungu ndani yake anafanya mambo ya unyama. Ndio sababu tunamuita kwamba mpinga Kristo, Antichrist, mtu ambaye hana uungu ndani yake. Jambo la kwanza tumeona kwamba huyu mama nia yake kubwa sana ni kuzima Ukristo katika nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania iwe ya nchi ya Kiislamu. Hiyo ndio nia moja ya huyu mama, na ameapa kwa lolote kwamba kuzima Ukristo katika nchi ya Tanzania, Tanzania iwe kama nchi ya Uislamu peke yake. Kwa sababu tunapoangalia mwanzowe kwamba sehemu huyu mama ametokea Zanzibar. Yeye alikuwa makamu wa rais wa Zanzibar, na ikawa sasa akachukuliwa kwamba sasa kuwa kama makamu wa rais wa Tanzania, wakati Tanzania ilipounganika na wakasema kwamba iwe kitu kimoja Tanganyika. So wakaamua kwamba yule mama aje awe kama makamu rais wa Magufuli. Na wakati wa Magufuli alikuwa ameficha kucha zake mahali pale, alikuwa mpole sana. Natumai kwamba alikuwa anamuogopa Magufuli.
Naam.
Maana Magufuli hakutaka upumbavu, hakutoka mambo ya kudhulumu wananchi, lakini alikuwa amejificha pale nyuma ya Magufuli kama malaika. Kwa hivyo sasa Magufuli alipoondoka sasa ndio yule mama akasema sasa nimepata nafasi sasa ya kujionyesha mimi ni nani. Na alipopata ile fursa tumeona kwamba mama hakika hakuwa chaguo la wananchi, na kwa sababu mama pale alipofika mahali pale ameonyesha kwamba ya pale yeye si mtu ambaye anamcha Mungu hata kwa inchi moja. Ni mpinga Kristo halisi. Matendo anayofanya ni matendo ya kumwaga damu, matendo ya kudhalilisha Watanzania, na yuko mahali pale kama dikteta, kama wale dikteta wengine waliokuwa pale, dikteta Amin, dikteta nani Mugabe, dikteta Mobutu Sese Seko, na dikteta Hitler. Yuko katika ile kategori. Hatukujua katika nchi ya Afrika Mashariki ama East Africa kutatokea dikteta mkubwa kama Suluhu Hassan. Huyo ndio tuko naye katika East Africa, na Afrika sasa tunajutia kuwa na dikteta miongoni mwa marais wa East Africa ambaye ni Suluhu Hassan.
Mtumishi wa Mungu, kuna baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakijiuliza maswali chungu nzima kuhusiana na kifo chake Magufuli, wakisema kwamba Samia Suluhu anajua kile ambacho kilimmaliza yule bwana. Labda wazungumzie vipi hayo?
Kwa hakika mimi kuzungumzia bila uoga wowote, na nazungumza kile kitu ambacho ninajua kwamba kama mtumishi sizungumzi kwa sababu ya kutaka kile ati sifa ama nini. Lakini unapoangalia kwa 100% kifo cha Magufuli kilikuwa cha kutatanisha sana.
Ni vigumu sana ati rais tu anaye bali mamlakani anakuja tu anaugua ghafla amekufa. Kuna watu waliohusika katika kile kifo cha yule Magufuli, kwa sababu jambo la kwanza, Magufuli alitetea sana Watanzania. Magufuli alikataa dhulma ya namna yoyote. Magufuli alikataa ufisadi. Magufuli alikataa pia utawala wa kimabavu. Tukiangalia katika nchi za magharibi, Western countries kama Europa, kwamba ni nchi ambazo zinataka kutawala wa Afrika kwa mabavu, na wanapoingia katika nchi zao kuna vile wananufaika na rasilimali ziliko katika nchi, na wakaona kwamba Magufuli amefunga hiyo milango yote ya hao watu kuja kunufaika na mambo yaliyo katika nchi ya Tanzania. Wakamtumia huyu mama ambaye anaitwa Suluhu Hassan, na wakamtumia yeye akajipendekeza kwamba akawa kibaraka. Kwa sababu mwanzoni alianza kuwa kama kibaraka ya wazungu, na wazungu wakamwambia basi tutakusaidia kuwa rais wa nchi ya Tanzania. Na unaposema hivyo mnajua kwamba sasa kifo cha nani hakikuwa halali. Kuna wale waliohusika akiwepo pamoja na huyu Samia Suluhu ni mmoja waliohusika na kifo cha Magufuli. Kwa hivyo kifo chake kiko cha kawaida, kwa sababu yeye alipoingia mahali pale aliingia kama kibaraka cha wazungu. Wazungu hawakujua kwamba anapoingia hapo ataingia pia awageuke, na aliingia hapo kwa nia moja na akaweza kuungana na nchi hizi za Kiislamu. Na kwa sababu unapoangalia katika nchi za Kiislamu kuna mambo ambayo watu hawajui. Katika nchi za Kiislamu wana umoja wao, na huwa wanataka kutawala Afrika. Huwa wanataka kutawala Afrika ama huwa wanataka kutawala dunia. Na unakuta hata kama Waislamu hawana kitu kinaitwa family planning. Waislamu kama wewe una uwezo wa kuzaana, wanakuunga mkono uzaane kwa zaidi na zaidi na zaidi. Na wamekuwa na ile kwamba wamekuwa na huu mpango sana ya kwamba kutawala nchi zote za Afrika ziwe nchi za Kiislamu, ama dunia yote iwe nchi, iwe dunia ya Kiislamu. Na wakati wanapopata nafasi hiyo wanaitumia vizuri. Na nafasi hiyo ilipopatikana kwa Samia ndio wakajua kwamba hii nafasi wataitumia, kwa sababu mambo mengi na ni Suluhu anayetumia anatumia kupitia kwa msukumo wa nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu, ambapo sasa mambo mengi anayesema ni kwa msukumo wa kunyanyasa Wakristo. Maanake wanapoua Mwafrika, wanapoua Mkristo wanasema wanamuua kafiri. Na hiyo linaendelea katika nchi ya Tanzania. Mkristo anapouawa wanasema kwamba tunaua kafiri, na kuua kafiri kwa Muislamu si dhambi. Kwa hivyo mambo yanayotokezea kanisa ni Tanzania sana sana ni mambo kati ya Waislamu na Wakristo. Na watu wanaona tu hivi wananyamaza. Naona kwamba Mkristo yote anapoinuka katika nchi ya Tanzania kuzungumza anawekwa kizimbani, na ikiwezekana anauawa. Na wale waliokuwa maandamano katika maandamano namba kubwa 80% walikuwa Wakristo. Na Wakristo wale waliuawa kiunyama, na hata wengi wao ambao walikuwa na majeraha wakipelekwa, hawakupelekwa hospitalini, walipelekwa mochari direct, moja kwa moja wakapelekwa mochari. Kwa hivyo kinachoendelea Tanzania ni kati ya makundi mawili, kundi la Wakristo na Waislamu. Na unakuta sasa wanaodhulumiwa kundi kubwa 80% ni Wakristo, na wanaouawa ni Wakristo. Waliozikwa wengi walikuwa Wakristo. Maana tunapoona si kwenye Waislamu wengi waliwaambia kwamba wasihusike katika maandamano. Na unakuta kwamba wanao support Mama Samia Suluhu kwa 100% ni Waislamu. Wakristo hawahesabu hawasapoti Mama Suluhu Hassan. Kwa hivyo kinachoendelea Tanzania ni kati ya Wakristo na Waislamu.
Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu kama wewe wanasema wakati wowote ule huenda Tanzania ikaweza kunyakuliwa kwa mikono ya Samia Suluhu. Labda wanamaanisha vipi wanaposema hivyo?
Wanapomaanisha hivyo kwa sababu tunaona hatari.
Katika utawala wa Samia wa Suluhu Hassan tunaona hatari, maana yule mama akiendelea mahali pale, nchi ya Tanzania itakuwa katika hatari kubwa. Kitakachozaliwa pale kitakuwa ni vita kati ya Wakristo na Waislamu, maana Wakristo watajitenga pande moja na Waislamu watajitenga pande moja, na kwa sababu Tanganyika kwamba waliweka mikakati yote na wakapitisha huu mswada kwamba ile nchi Waislamu na Wakristo waishi kama mandugu, lakini tumekuta kwamba Mama Samia amekuja pale na akaleta ile tribalism ya kutenga Waislamu na Wakristo. Kwa hivyo tunapoangalia hatari kama ile, na nakuta kwamba namba kubwa ya watu wengi Tanzania ni Wakristo, na Wakristo wanapoona kwamba hivyo sasa kuna ule ugawanyikani na ile dhuluma itakuwa juu yao, sasa kutaingia inakuwa sasa nao Wakristo wanaona kuna hatari ya Mama Samia kuwa rais, na kuna uwezekano wa Mama Samia kutolewa pale, kuna uwezekano wa kutolewa mahali pale kabla muhula wake hujafika katikati. Kuna uwezekano wa kutolewa pale mara moja, na ni rahisi sana kutolewa pale katika mtundu wa bunduki, itakuwa rahisi sana. Hiyo ndio kuna uwezekano mkubwa sana wa Mama Suluhu kutolewa mahali pale, kwa sababu wanahofia Waislamu Wakristo kumwaga damu katika kipindi hiki cha Mama Suluhu. Na sababu manake Mama Suluhu kumwaga damu kwake haoni kama kitu. Kuua mtu Mkristo anaona kama kuchinja kuku kwa kawaida.
Tukiwa hapo mtumishi wa Mungu, tumeona pia kuna baadhi ambao ama wale opponents, washindani wa Samia Suluhu, wakati ambapo walikuwa wanapiga kura.